Maji, karibu, tunaendelea na mada yetu ya leo. Peter, nilikuwa nimeuliza swali, kwa nini inakuwa vigumu ikiwa moja ya shinikizo ni kuondoa baraza la mawaziri? Manake baadhi ya shinikizo alizopewa anatekeleza moja kwa moja hata kama hazina uzito. Je, unahisi kwamba hii ya baraza la mawaziri ndio kubwa na nzito zaidi?
Nadhani itakuwa ni vigumu sana kwake, ako na changamoto ambapo ni lazima afikirie kati ya Gen Z karibu milioni 5 pamoja na millennials na hao mawaziri, ni nani ambao ataweza kusimama nao. Na ikiwa anataka anaangazia pia mambo ya 2027 na aweze kushughulikia Wakenya vile ambavyo wanataka, basi ni lazima aweze kuangalia kati ya professionalism na politics. Kumbuka hawa ambao ni mawaziri na wengine ambao ni PSS walimsaidia kwa kupata idadi ile ambayo alipata wakati wa election. So walikuwa na yeye wakati wa campaign, walikuwa na yeye pia wakati wa kutafuta fedha za campaign, kwa sababu ni fedha mingi ambazo zinahitajika. Sijui ikiwa walipeana declaration ya ukweli kwa political parties. So ni lazima pia tuweze kufuatilia hapo ili tujue ikiwa kuna direct contribution ama relatives wa hawa ambao walitoa contribution yao, tujue hapo ndio pahali pesa zetu zinafanya nini, zinapotelea, kwa sababu wale ambao wana finance elections ama kura wako kwa biashara. Sisi tunaangalia tu pesa zimetolewa, t-shirts zimetolewa, lakini kuna wale ambao wako hapo nyuma ya hawa wako kwa biashara, ambapo mawaziri pia wako pale. Ndio maybe wananchi hawana ile uhakika, lakini ukweli ni kwamba kila mtu wako na input ambayo walikuwa nayo kifedha na pia kwa kutafuta umati. Kwa hivyo hiyo ndio ugumu ambao rais anapata, lakini vizuri pia ajue kwamba hata wale ambao hawa walileta saizi wamekasirika. Wananchi wamekasirika kwa zile policies ambazo rais analeta ni za kukandamiza Wakenya. Kwa hivyo ajue hata akisema aangalia hao mawaziri, ajue pia hao mawaziri wamepoteza numbers zile ambazo zitasaidia. Kwa hivyo rais lazima awaeke kando na aweze kuangalia professionals waweze kuendesha wizara zetu.
Asante. Swali hilo hilo Bwana Martin Chomba, kwa sababu kuna wale wanahoji aidha kuvunjiliwa mbali kabisa kwa baraza la mawaziri au kufanya mageuzi. Zamani ilikuwa rahisi kwa kiongozi wa taifa kusema kwamba wacha nifanye mageuzi kabla ya kufuta, kwa sababu ile itakuwa nimeridhia kwamba fulani nimemtoa nikamweka hapa na kadhalika. Nafikiri alifanya hivyo si kitambo, nafikiri kitambo kiasi wakati akimtoa Waziri Moses Kuria, Alice Wahome na Zachary Njeru wakifanyiwa mageuzi, lakini hilo bado halionekani kutosha. Inakuwaje basi inakuwa vigumu? Kwa sababu kama ni kupumbaza ama kutuliza joto lililoko sasa, huoni kwamba ingekuwa rahisi kwa washauri kumwambia fanya hivi, badilisha fulani na fulani, sio lazima uondoe baraza zima halafu uweze kuangalia, kwa sababu kuna kuhoji utendakazi wa mtu. Pengine waziri fulani angekuwa mzuri katika wizara fulani, lakini umempa majukumu mengine. Na je, tujiulize katika utendakazi wao, kwa sababu hata yeye mwenyewe ameutilia shaka, ni nani anazuia utendakazi wa mawaziri kwa mfano? Kwa sababu siamini kwamba utakuwa ni mwenye kuwasomea na bado uache pale pale. Sasa lazima tujiulize nani anawakwamisha katika kutekeleza majukumu ambao wangemsaidia hata rais kuonekana kwamba anafanya kazi.
Katika utendakazi. So ukweli ni kwamba kwa mtazamo wangu ni kwamba rais ako katikati ya ile tunaita a rock and a hard place, na kwangu ningemshauri kwa sababu Kenya tuko ile tunaita political economy. So kuna ile unapata kwamba rais wa nchi yenye mfumo wa kisiasa kama yenye tuko nayo, in most cases wanakuaga beholden ama ni kama wametekwa tu na wale waliwasaidia kupata kura na waliwasaidia tena maybe na pesa za campaign. Lakini sasa rais anakabiliwa na chance, a golden chance. Mimi nikimshauri ni kama a policy advisor, naweza mwambia kwamba amekabiliwa na two choices: either to stick to the old, and the old here ni people wale wanafanya siasa ama those that organize politics around tribes. Hiyo ndo tumekuwa nayo hapo mbeleni, na ndo utapata kwamba rais akishindwa kutoa mtu fulani, kwa sababu huyo mtu akiwa nje ya baraza la mawaziri atakuwa shida kubwa kwa rais kuliko akiwa ndani. Lakini sasa kuna the other group yenye sasa tunaita tribeless.
Hii tunaita Gen Z, na wametuonyesha kwamba kabisa wao hawana mambo ya kitribe ama they don't organize around tribe. So rais amekabiliwa na the choice, either akae na wale wa zamani, hao wataangamia na wao, ama achukue this group aingie, kwa sababu mimi vile nimemuona rais anakuwaga a versatile human being. Aingie afanye na afuate matakwa ya Gen Z, kwa sababu Gen Z ile kitu kubwa wanaangalia ni ile kila mtu anaangalia kwamba tukue na uwazi katika utendaji wa serikali, tuweke ile tunaita meritocracy kwa system za government. Rais akifanyia hizo mambo zenye Gen Z wanaangalia, watakuwa amewaridhisha kwa asilimia kubwa sana. Lakini tukisema atoe baraza la mawaziri, atoe huyu kutoka kwa hii wizara aweke kwa huyu, hilo ni jambo lilikuwa liko wakati wa Generation X, lakini wale watu wako sahihi hawawezi kukubali, kwa sababu wanasema unatoa tatizo hapa, unatoa mediocrity kwa hii ministry, unapeleka mediocrity kwa ile ministry ingine, na hiyo shida haitaisha. La pili ni kwamba akifanya hivyo atakuwa amejiondolea lawama kubwa. Kwa sababu gani? Kwa psychology huwa tunasema wewe mtu kama Nimrod sahi vile yako ni a reflection ya wale watu wana shida na wao. Kwa hivyo ukiwa na wakora 10 ni rahisi sana tukuone kama wewe ni mkora. Kwa hivyo kama wewe si mkora ama kama wewe hauko kwa hiyo kundi la, lazima ujitoe, lazima ujitenganishe na wao.
Kundi la
Tukisema kwamba rafiki yangu Mwaure hapa ni mbaya, ujitenganishe na yeye ndo tuone hamko pamoja. Usipofanya hivyo, kwa akili na kwa mawazo na kwa mtazamio wa kisiasa na wa kisheria, tutakuona ni kama you are part and parcel of the problem.
wakili, pia nisikie usia wako ama ushauri wako ama maoni yako kuhusiana na hili swala la baraza la mawaziri.
Itakuwa vigumu sana kwa rais, na nakubaliana na vile mwenzangu anavyosema, kuondoa kidonda katika mkono mmoja na kuupeleka katika mkono mwingine. Bado ni kidonda na bado kitakuwa sugu. Rais anachopaswa kufanya sasa, na tukikumbuka kwamba idadi ya zaidi ya nusu ya mawaziri wale aliowateua kuunga baraza kuu la mawaziri, zaidi ya nusu walikuwa na kesi haswa za kifisadi, ikiwemo naibu rais, ambazo zilikuwa mahakamani. Kilichofanyika miezi miwili mitano ama misita iliyofuatia ni kesi hizi ziliondolewa. Tusisahau kwamba hawakupatikana kutokuwa na makosa, ziliondolewa.
Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana.
Mimi sijui vile zilivyoondolewa, labda siku nyingine tutakuja kujadiliana. Kuna mfumo mpya kwamba wale waliopora pesa za umma haswa za idadi kubwa zaidi, kesi hizo zinaangamia ama zinaondolewa. Najaribu kusema nini? Najaribu kusema kwamba sisi kama Wakenya lazima tushauriane kwa kikamilifu, tuambiane tunataka Kenya ya aina gani. Kama baraza la mawakili liko hivyo, rais anachotakikana kukifanya sasa hivi kujinusuru yeye mwenyewe ni kukifutilia mbali na kuleta chengine ambacho kitakuwa na watu katika ile imani ya umma angalau iko zaidi ya 70%, hata sisemi 100, 70%, ili kuonekana mtazamo mpya wa kufanya kazi. Kwa nini nasema hivi? Sisi kama mawakili pia tuna wenzetu ambao wako katika baraza hilo la mawaziri. Sijui kama ukiingia katika baraza kuna kikombe cha maji unachopewa ukinywa, basi akili unaiweka chini, inakuwa kichwa chako ni kama kabati ya meno. Na wengine wao ni walikuwa walimu wa sheria, wengine sitawataja jina, wengine wao ni walimu wa kisheria, wamebobea katika sheria. Wakati mmoja walikuwa wanaongea kuhusu mfumo wa kisheria ambao sisi kama mawakili tunasema tunaungana nao. Lakini hivi sasa labda kwa sababu wameingia katika meza ya kula wamesahau, hawaongei tena mambo hayo. Na pia nataka kusema hapa Kenya kuna watu wengi sana, na sisemi wale waliosoma peke yake, lakini kuna Wakenya wengi wenye hekima, Wakenya ambao wanaweza kusaidia katika kukuza nchi yetu.
Lakini huenda ikawa kwamba hawa watu walio werevu ni wajinga, ni waoga na wale wajinga wana ujasiri.
Sasa swali la
Kuna ukweli hapo.
basi wakili, swali la kuuliza ni je, anataka kusaidiwa kujiondoa katika tatizo lililoko?
Mti, siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Iwapo hata sikia ushauri atakuwa akijisikia mwenyewe, basi siku zake zitakuwa zinazidi kudorora. Yupo Mkenya mmoja niliona alikuwa ameshikilia bango anamwambia rais, na nilichukua jambo hilo kwa umuhimu sana na uzito. Alikuwa akisema katika bango lake, Mkenya mdogo ameandika, anasema, rais, wewe unavaa saa za bei ghali sana, lakini hujui wakati wako kisha.
Zuia hapo. Wacha tusikize kauli za wananchi kutoka kaunti ya Samburu na kaunti nyinginezo pia vile vile tuweze kuchangia mada. Halafu tutakuja sasa pia tuweze kuzungumzia masuala mengine muhimu ambayo yanahusiana na masuala ya ushuru na ajira. Maanake rais amekuwa akitetea sana kauli moja akisema kwamba serikali yake imeweza kutoa ajira 160,000 kutokana na ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Hilo ni swali ambalo nataka tuje tulizungumzie baadaye, lakini kwa sasa tuungane na wakazi kutoka Samburu.
Niko hapa kushauri kuomba rais ya kwamba asikize wanayouth ambapo wanasema kuhusiana na hii maandamano iliyopitishwa hapo juzi. Maandamano ilifanyika juzi haswa iliyoleta hasara kubwa hapa nchini Kenya. Tunapaswa kwanza kuzingatia ambapo wanayouth wanapoandamana kusisitiza kuwa wasikilize vijana wanaposema, wananchi wasikize wananchi kitu ambacho wanachosema. Na hii gharama ya maisha sana sana, kuna vijana wengi ambao hawana kazi haswa. Kila mwaka vijana milioni 1 wanamaliza shule, wengine wanapaswa kuandikwa kazi, wengine hapo sana, nikiongelea pia hapo kwenye nini ajira sana sana ya kazi hapo kwa serikali, wahusishi vijana pia, ndo vijana pia wapate kazi kwa urahisi.
Ili mambo ya maandamano iishe, wanajeshi pia waangalie, wasiwe na mambo yao au wako na msukumo mahali wanasukumwa na viongozi fulani wakitaka kuharibu serikali. Ningeomba rais, ile jambo lote ambao ameambiwa kama mambo ya mawaziri, mambo ya ile ambao walifanya kuondoa ofisi ya First Lady na pia kuondoa makatibu wote, ni jambo mzuri alifanya. Lakini pengine kuna mwingine fise ambao inaonekana ambaye hatuijui sisi kama wananchi. Angalie jambo hiyo kwa makini na iweke na ilete katika hewani tupate kujua kwamba ametimiza kila kitu, ili mambo ya maandamano ishe, na wana Kenya na wale vijana wetu wajua kwamba wanapoendelea kufanya maandamano wanaendelea kuharibu nchi yetu ya Kenya wakisema wanatengeneza.
Kwa majina ni Steve kutoka Maru. Maoni yangu ilikuwa ni ya kwamba vijana bado wanataka kuendelea na maandamano, na si kwa sababu ya mambo mengine, ni kwa sababu ya vile aliahidi kile ambacho alipata kuelezea vijana. Na pia ukiangalia vile alisema bottom up, mama mboga na vijana, wamama bado wanalalamika, bado kazi yao bado alisema itakuwa chini, lakini bado iko juu. Na pia hata wazazi hao mama mboga bado vijana hao tu ni hao mama ndio vijana hao vijana ambao wanagoma. So ile kitu tulikuwa tunaomba Mr. Ruto afanye kenye aliahidi. Alisema bottom up. So afanye kenye aliahidia vijana. Sisi hatutaki kitu kingine, ni hiyo tu.
Kwa hivyo tungeomba yeye awashilie nchi kwa mkono ya sheria. Sheria ile tuliunda atuongoze, sio sheria ya cartels na sio sheria ya kutoa pesa kwa mfuko na kununua MPs na kununua kila mtu. Kwa hivyo ile kitu mzuri, kazi ifanyike na Mungu, tunasema Mungu asante.
Naam, ni semi za wananchi. Nafikiri kauli zimechanganyika. Kuna vijana na kuna wazee, na sauti ni moja tu kwamba uwajibikaji unastahili kuwa kupewa kipaumbele. Sasa ndio nilikuwa nimemuuliza wakili pasi na kupata ushauri na kuutimiza, utakuwa ni kiongozi wa aina gani? Na nauliza hilo nikizidisha na swali hili kwamba rais amekuwa mwepesi kuzungumzia utendakazi wake ama wa serikali yake, akizungumzia upande wa ujenzi wa nyumba watu 160,000 ambao wamepata kazi kule, lakini ni sehemu ambazo amekuwa akisema nafikiri toka mwisho wa mwaka uliopita kwamba tayari watu wameajiriwa kiasi fulani. Hapa Nairobi nafikiri ametaja mtaa ambao nafikiri watu kama 4,000 wameajiriwa, lakini pia lazima ikumbukwe kwamba tangu mwaka uliopita wakati ushuru ukipanda, gharama ya maisha ikipanda, mafuta yakienda juu, kuna baadhi ya watu ambao tumewahoji Katika taarifa zetu mara kwa mara wakisema kazi zetu tumepungukiwa nazo, imenibidi nifute watu kiwango fulani ili niweze kumudu mahitaji ya kampuni yangu, kiwanda changu ama kitu kama hicho. Je, rais anakumbuka kwamba wakati anapozungumzia kupatikana kwa ajira 160,000 katika ujenzi wa nyumba, je, anakumbuka kwamba zile kazi ambazo zimepotea kutokana na ushuru mkubwa na zaidi ushuru huu ambao ungepitishwa kupitia mapendekezo ya mswada huu wa fedha? Nianze na wewe Bwana Mati.
Asante. Kwanza ningetaka kusema kitu nafikiria inaweza saidia wale wanafanya mambo ya kuadvise rais wetu. Na ningetaka kuanza na kuambia kwamba hii maneno tunashinda kusema tunaita Gen Z. Gen Z ilianza kama vijana au wadogo, lakini Gen Z sasa hii imekuwa, sijui tutahitaje kwa Kiswahili, lakini ni ideology. Na wakati imefika imekuwa ideology, everybody ana identify naye.
Na ni ideology ambayo haina,
Haina ideology, haina leader, haina tribe, haina. The reason why tunaita ideology, tunasema ni leaderless, ndio haina tribe.
unaweza kusema pia haina uoga, maanake saa nyingine utaona vijana wanacheza mbele ya polisi, mtu ambaye umri wako Gen X na millennial, kitu ambacho hangethubutu kufanya.
You see ideology, Unajua Nimrod, wakati mimi nilikuwa nafanya malisho huko nyumbani, wakati wa ng'ombe kujifungua mtoto ukifika, haijalishi iko malishoni, iko barabarani, iko wapi, lazima itajifungua. Ideology iko hivyo. Wale watu mwenye wanafanya kupatia rais wetu maarifa ama mawaidha, wanafaa kuangazia kwamba we have an ideology whose time has come. Na clarion call ya hii ideology is that hakuna vitu zile tunaita bureaucracies within government zile zinafanya mambo inakuwa ngumu. Hizo vitu zote, ikuwe ni ubadhirifu wa fedha, ikuwe ni uvujaji wa fedha, ikuwe ni maadili ya kibinafsi. Tuseme kama sasa, unajua tumefanya, we have institutionalized bad manners in government, kwamba wewe ni wakili ama wewe ni mkuu wa idara na unaweza kuja hata hapa mbele ya watu na uongee mambo ingine yenye haiwezi hata sikiza, huwezi sikiza ukiwa na mama yako, huwezi yasikiza, na tukafanya kwamba ni kama ni mzaha, ni sawa. Wale hii ideology ya Gen Z vile inasema ni kwamba haya mambo yamefika mwisho, hatuwezi fanya ile tunasema first aid ama patching, tunasema tunawekelea tu kidogo kidogo alafu hiyo maneno inaisha. Ni kitu lazima tufanye kutoka kwa mizizi kwenda juu. Na kwa hivyo wenye wanafanya kufanya rais ama kumpatia mawaidha, ningetaka kuwarai kwamba muangalie ama mtazamie huu mwamko wenye uko, msiuangalie kwa ubaya, muangalie kwa uzuri, ni kwamba ni ideology time yake imefika, then you align. Ukijipanga na hiyo line, then itakuwa tumefika mahali pazuri.
Peter, ajira. Vile vile ninavyozungumzia ajira ambazo rais amezungumzia na ajira ambazo zimepotea. Najua uko katika sekta ambayo unajadiliana na pia kushauriana na waajiri. Tueleze mahesabu. Alafu pili, zungumzia pia si mara moja si mara mbili, rais akitoa ahadi kwa vijana kwamba amepiga safari taifa fulani na kumetokea nafasi za ajira. Kuna popote umeona vijana wamesafiri kupitia mpango wa serikali kwenda ajira, isipokuwa ni mipango yao ya kibinafsi? Mtu anakwenda Uarabuni, mtu anakwenda Australia, anakwenda kwa mipango yao wenyewe pasi na serikali kuja.
Okay, kwanza wacha tuangalie sekta ya ujenzi wa nyumba, na nadhani mwaka jana, I think mwezi wa March hapo tulikuwa hapa na PS Hinga pamoja na contractors wengine pamoja na wale wamebenefit kwa mradi wa ujenzi wa nyumba Kibra. Na kuna jambo ambalo nilizungumzia na nikauliza hizi fedha zitakuwa mingi kushinda ile ambayo
Serikali imepangia kuwa nazo.
imepangia.
Naam,
Hizi fedha zinaenda wapi? Na kuna vile aliweza kuzungumzia, kataja neno Zamara, kataja neno Britam hapa, kwamba Zamara ni wale Alexander Forbes wana manage pension na fedha ambazo watu wanataka kuweka za akiba za baadaye, wanafanya investment, alafu wakati unachukua hizo pension unapata pamoja na interest. Now swali ni pesa ngapi saa hizi wameweza kutenga? Na ikiwa Mkenya anaumia, was it necessary kuitisha pengine 5,000? Wangesema acha tuanze na 1,000 kwa sababu tunajua hii ndio ambayo tutafanya nini, tutaweza.
tutaweza.
Jambo la pili, tuende kuangalia upande wa kazi. Okay, estimate ya 4,000 jobs in Nairobi. Tuweze kuangalia, ukienda kwa kila county, ukifanya hiyo hesabu itafika pesa ngapi? I think around 200,000 or so. Yeah.
Kwa hivyo ile swali ambayo nitajiuliza, not even 200, I think it should be 178,000 jobs. Ikiwa kila county itakuwa na kazi 4,000, na inamaanisha lazima ikuwe na mradi ambao unaendelea. Now, ikiwa ametengeneza kazi, inamaanisha bali na miradi ingine ambayo inaendelea kwa sekta ya ujenzi, hawa ni wale ambao hawakuwa na kazi na wameletwa, si wale wametoka kwa miradi zingine. Lakini sasa shida ambayo tuko nayo hapa ni kaunti ngapi ambazo zina mradi wa serikali ambao unaendelea. Kwa hivyo ukiangalia Nairobi ndio kuna mradi mkubwa sana. So ikiwa Nairobi kuna kazi 4,000, najua ni less than 50%. In fact, I think 30% of the counties ndio zile ambazo ziko na mradi wa nyumba.
Na miradi
So hiyo inamaanisha kwamba rais hakutupatia idadi ya kutosha. Twende kuangalia upande wa kupata kazi ng'ambo. Ningetarajia point of interest, Uasin Gishu walikuwa na shida, ambapo kuna wale ambao walichukua nini fedha za wale wamekuwa promised makazi nje na kwenda kusoma, lakini mpaka saa hii rais wakati alienda Eldoret kwa I think ni conference ya counties, alikuwa na kwa rally na akasema atashughulika afuatilie, na tunajua ni nani yako nyuma ya hiyo mradi ambaye ni aliyekuwa gavana na saizi ni senator wa Uasin Gishu Mandago.
wanakwenda kusoma na kwenda kusoma.
Ameweza kusuluhisha hiyo kazi, hiyo shida ambayo ilitokea bado. Kwa hivyo asituambie maneno mengine ikiwa hawezi kutupatia hiyo idadi.
Swali wengine wanaloniuliza, nitakupa nafasi uendelee pia.
Twende tuangalie
Swali lingine wanaloniuliza vijana hasa wa Gen Z ni kwamba je, rais anapozungumzia ajira 160,000 katika ujenzi wa nyumba, je, ni kumaanisha serikali inajali tu kwamba ajira itapatikana katika sekta hiyo? Hakuna mazingira mengine serikali inaweza kuimarisha kuweza kufanya ufanyi biashara wa kibinafsi kuimarika ili kuajiri watu wengine zaidi?
Pengine rais inatakana aambiwe, akisikia watu wanasema kazi ya mjengo haimaanishi kwenda kufanya kazi ya mjengo. Inamaanisha ninahitaji kazi yoyote ambayo itaweza kunipa, na ni kazi ambayo ninaweza kufanya, na hiyo kazi lazima iambatane na elimu ambayo nimepata.
Kitu cha kufanya kitakupa riziki,
Asitarajie kwamba the 4.5 million ambao wanatafuta kazi si watu ambao wamesomea plumbing, si watu ambao wamesomea kwenda kuweka lami kwa barabara ama kwenda kuchapa plasta kwa ukuta.
welding ama.
Hapana. Kila mtu kuna professions ambazo amesomea. Ataweka aje hizo kazi ziweze kuambatana na profession ambayo watu wamesomea? Usitarajie kwamba mimi nimesomea kuweza kuwa daktari na hapo unaniambia niende nifanye kazi ya mjengo. Nadhani hapo rais ametupotosha na hajatuelekeza vizuri. Nitakana aweze kuangalia kama ni sekta ya magari, tutafanya nini ili tuweze kutengeneza ajira. Kama ni sekta ya filamu ama creatives, aweze kusema tutafanya nini. Saa hizi lazima inahitajika mtu atoe 10,000 ili uweze kuendelea na kwa platform ya nini ya ajira ndio uweze kupata kazi. Sijapata kazi tayari unaniitisha 10,000 nijiandikishe. What for? Number 2, digital services tax. Kwa nini? Saa hizi content creators wameanza kutengeneza pesa, umeona huko kuna opportunity, umekimbilia huko, umeanza kutax. Na bado hawajaweza hata kujistahimili vizuri. Wale ambao unaona wengi ndio ni wachache, lakini kuna wengi ambao wako nyuma yao ambao wanakuwa. Twende kuangalia sekta ya kilimo. Kilimo ndio mojawapo ya sectors ambazo zitaweza kukuza nchi hii. Ameweza kufunza vijana wangapi mambo ya kilimo? Wachana na wale tuliona Bungoma, hao ni extension officers. Extension officers ni wachache, wanaenda kwa vijana wangapi? Serikali imeweza kuja na program ambayo inasema wale ambao wanazeeka tuko na mpango, leteni vijana wenyu tuwafunze kilimo. Hakuna. Kwa hivyo inamaanisha itafika wakati hakuna mtu ambaye atakuwa anapanda vyakula hapa Kenya, bali itakuwa tumetoa vijana wote tumewapeleka kwa digital services. Tumesahau kwamba tumbo hazikuli digital services, zinakula chakula kutoka shambani.
Asante. Zuia hapo. Haya, tunaenda kwake Enoch Musui kutoka kaunti ya Machakos, alafu turudi tuweze kuzungumza mengi zaidi. Tunasubiri pia maoni yenu, pia niweze kuuliza baadhi na kuyasoma. Enoch Musui sijui kama yuko tayari. Naam, Enoch Musui kutoka kaunti ya Machakos, tunataka kuungana na wewe moja kwa moja.
Naam, asante sana.
Road hii leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo katika mada ya leo tuungana na wananchi watupee hisia zao kuhusu mustakabali wa nchi na nini wanaweza ambia rais. Wacha tuanze na kijana mmoja hapa atueleze hisia zake. Anza na majina.
Kwa majina naitwa Jefferson Mutua na mimi ni mkazi wa hapa Machakos. Mimi tukianza kwa kuambia rais, naweza mwambia apunguze mashimo ambayo corruption inaendelea kwa hii nchi, na akishapunguza hiyo nchi tutaanza kupata pesa zaidi. Pesa zitapatikana za ziada tunapopata pesa zenyewe na zinajulikana vile tunavyozitumia. Ukianza kusema utapunguza wizara zenye zina overlap, tunataka vitu kama NTSA ikuwe defined. Kuna watu wanakuja kwa barabara ni NTSA, kuna maaskari wa traffic. Hizo ni vitu tunafaa kuwa wizara moja ama shirika moja la serikali linafanya. Tukienda kwa ajira, kuna watu ambao wamefikisha retirement age, au watu wakishamaliza kuachiliwa kutoka kwa serikali, hapo ndo ajira itaanza kupatikana. Si ati unaniambia utaajiri vijana wadogo na bado unaendelea uko na watu ambao wako over 70 years kwa judiciary. Kuna watu ambao wamepitisha miaka ambao wamepatiwa appointments. Hao watu kwanza wareduciwe. Ndio sasa tukianza kusema kuna ajira, ajira ikuwe hapo. Si kwanza kutuambia housing itatupatia ajira after hizo nyumba zimemaliza kujengwa, then where do the 4000 employees wanaenda? Ni hayo tu kwa sasa, nikishamaliza kupeana maoni yangu.
Na Masandi, wacha tuungane na kijana mwingine hapa atueleze. Hebu tueleze maoni yako, unaweza ambia rais lipi katika yale mambo yanaendelea, nini anafaa kupunguza ama kuongeza ili uchumi uendelee vizuri? Angalia kamera.
Miche naweza ambia rais saa hizi, kitu ya kwanza amalize corruption kwa government na ache kupatia contracts watu wenye kwa serikali. Si kama vijana tumeteseka huku nje, tulimaliza shule tuko madegree hatuna job, lakini tunaona watu wanatembea na mapesa. Hiyo kitu kwanza inatuuma. Mi rais nilimsupport sahii bado nilimpigia kura, lakini ananiangusha na vitu mbili tatu. Apunguze corruption kwa serikali yake, mavijana awapatie kazi na Kenya itaenda fiti, lakini asikize maoni yetu, asikie kilio chetu. Mambo ya corruption kwanza amalize kwa gava. Huku nje hakuna pesa, tunalipa tax, biashara ziko down, so angalia maneno. Mimi namsupport akifanya hizo vitu. Kama afanya hizo vitu hatutasikizana tena. Asante.
Naam, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka kaunti ya Machakos ambao wengi wao wasi rais angalie venye uchumi unaweza teremuka na wache kufinyiliwa kimaisha. Kwa sasa wacha tuelekee mapumzikoni na tutarudi na kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.